Mawazo hupelekea hisia, yani vibrations. Hisia zinapelekea vitendo, vitendo vinapelekea matokeo. Kwa huwa hatuangaliaji sana matokeo. Watu wengi wanalalamika kwamba oh, mimi ni maskini, wanalalamika sana, malalamiko ni mengi, lakini tunaangalia wewe chanzo nini? Mawazo. Mawazo ya kimaskini hupelekea hisia za kimaskini, hisia za kimaskini hupelekea vitendo vya nini? Vya kimaskini. Vitendo vya kimaskini hupelekea matokeo nini? Ya kimaskini. Umenielewa eh? Kwa usilalamike sana, tunaangalia mawazo gani ambayo unayawaza wewe. Na unawaza mawazo kupitia nini? Kupitia mambo ambayo unayatazama, unayaangalia, unayasikia, unayagusa na kuyanusa. Five senses. Tumia milango yako mitano ya fahamu vizuri. Ndio maana inapendekezwa kwamba uangalie picha za malengo yako, uangalie nyumba za ndoto yako, malengo yako, ili uwaze mawazo, ufikirie plani za namna ambavyo unaweza kutimiza malengo yako. Kila wakati akili yako itawaliwa na nini? Na mawazo chanya.